Haya, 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 andũ a Kiambu mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, tusalimiane hivyo kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, asante sana, asante. Haya, haya, nĩ mwakena nĩ haya, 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 sawa, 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 sawa. Nĩ mwakena nĩ President gũka? Mumefurahishwa na rais wetu? Hebu tuone mkono wa rais wetu, tuone mkono wa rais wetu. Asante sana Your Excellency, sisi wana Kiambu, sisi wana Lari tunakupenda sana. Ama namna gani jameni? Si tunampenda rais? Your Excellency, hapa kwetu Lari sisi tunasema uko karibu, na tunajua vile Mswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone, si ndio? Sasa mimi najua Your Excellency tumepona. Nitasema tu mawili Your Excellency, shauri ya muda. Ya kwanza Your Excellency, tunashukuru umetupatia hii barabara kutoka hapa kwenda kule chini. Your Excellency, kwa hii Lari kutoka mwanzo wa Lari pale mpaka mwisho wa Lari hakuna lami hata nusu kilomita imeteremka huku chini, hata moja. Hii ndiyo lami ya kwanza kwenye hii kaunti yetu hapa Lari kuteremka pande hii. Ni moja tu Your Excellency ya misheni iko pale kwenda Kijabe Hospital. Sasa hapa wewe umeweka historia ya kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kutupatia lami ya kwanza ya wananchi. Ama namna gani jameni? Your Excellency, Your Excellency, ya pili, ombi langu Your Excellency, kwa niaba ya hawa wananchi wetu, tunafurahi hawa watu wetu contractor wamekuwa wanafanya kazi nzuri, na wakiendelea vile umewapatia kazi ya pande hii, tutaomba tu najenga Your Excellency, kuna wakati wanapiga baruti huku chini, manyumba mengi ya wananchi, tunaomba kuna kuwa na kusaidia hawa wananchi. Hata hospitali yangu yenye iko hapa chini ya wananchi imepasuka kutoka juu mpaka chini. Tuliomba kikao na tunaomba kikao tena Your Excellency, ndio wakati inajengwa wanasikiza malalamiko ya mwananchi. Ya pili Your Excellency, na niombi tu la kunyenyekea, wakati wanajenga tena tunaomba Your Excellency, hapa kuna tufeeder roads ndogo ya kuingia kwa mitaa za wananchi, kwa manyumba ya murram. Your Excellency, kazi yako idumu na mama mboga afaidike. Your Excellency, hapa sisi tumeshirikiana na serikali yako kwa kila hali. Nataka nikuhakikishie Your Excellency ya kwamba hayo maji umesema tutawekewa, sisi hapa Lari shida tunashirikiana na hawa wananchi. Mwisho ni haya mambo ya hiyo hospitali umeambiwa Your Excellency iko hapa. Hapa hakuja kuwa na hospitali ingine. Hiyo hospitali iliwachiliwa miaka 8. Your Excellency, nimebakisha 5% kumaliza hiyo hospitali. Hiyo ndio hospitali ya kwanza, ndio hospitali ya kwanza ya level 4 hapa kwetu. Your Excellency, hapa Limuru kuna hospitali iliwachiliwa miaka 8, niko 95% kumaliza hiyo hospitali. Your Excellency, pale Kikuyu Thogoto hospitali iliwachiliwa miaka 9, niko 95% kumaliza Your Excellency. Your Excellency, kwa kila mahali kwa hii county kule Juja, Your Excellency, tumejenga hospitali mpya ya level 4. Your Excellency, hapa Karori tumejenga level 4 mpya, tunaendelea kumaliza. Ile kitu nasema Your Excellency ni kwamba sisi tumeshika kazi yako hivi. Niseme vile umetuahidi mambo ya affordable housing, Your Excellency. Tuko tayari. Tayari tumeanzisha kule Thika kule depo. Your Excellency, tunakugojea kule Ruiru, tuko tayari. Your Excellency, Kiambu tuko tayari kule kwenye Kiambu town. Kwa hivyo hizo site zote zinagojea wewe ukuje, Your Excellency. Sisi hatuna mchezo kwa kazi yako, tunataka kazi yako ing'are, Your Excellency. Na sisi wana Kiambu ndio tufaidike, Your Excellency. Nataka niseme na nitangaze wazi ya kwamba Your Excellency, ajenda yako ya kuendeleza hawa vijana wapate kazi, sisi tuko nayo kwa mkono. Tunasema Your Excellency kila wakati, na ninakuomba ya kwamba sasa usimalize hata mwezi mmoja. Mimi niko na karibu project tumetengeneza na hawa wananchi, karibu project 12 karibu iko tayari. Ile project yetu ya Ya County Aggregation Center, Your Excellency, tumeshaanzisha. Tunataka ukuje pia uone, ndio tuelewane na kila mtu, tunafanya kazi ya kuendesha ajenda yetu, ama namna gani jameni? Harambee! Harambee!